Katika zama ambazo wanaume tunarogwa sana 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 ni zama hizi. Yaani wewe utarogwa na ndugu zako ambao wanadhani huyo mkeo ndiye anayesababisha wewe usiwe unawapa hela tena kama ulivyokuwa zamani ukiwapa, watakuroga. Utarogwa na mchepuko ili umwache mkeo, na utarogwa na mkeo ili uache mchepuko. Utarogwa na yule mshikaji wako, rafiki yako ambaye ulichezaga naye na kusomaga naye zamani, ila kwa sasa wewe umepata kazi na yeye hajapata kazi. Basi kwa fikra zake tu vile unavyokwenda kazini, anaona kama vile unamringishia, na yeye atakuroga. Utarogwa na yule mfanyakazi mwenzako kazini ambaye anaona wewe umemzidi maarifa, umemzidi elimu, anahofia kwamba pengine unaweza ukampora hicho cheo chake alichokuwa nacho, hata kama ukiwa wewe wala huna mpango na hicho cheo chake, na yeye huyo pia atakuroga. Utarogwa na yule jirani yako ambaye siku moja alikuombaga 2000 ukamwambia huna, na kweli ulikuwa huna, ila kwa akili yake yeye anaona hapana, huyu mbona anafanya kazi na kwa kazi anayoifanya hawezi kukosa kiasi hiki cha pesa. Ameamua tu kunifanyia makusudi, kunikomoa, kaninyima hiyo 2000 yake, ila nitamuonyesha, na yeye atakuroga. Utarogwa na yule mfanyabiashara mwenzako ambaye anatamani tu hao wateja wako wewe awachukue yeye, hata kama yeye anao wa kwake, lakini hao wa kwako na yeye anawatamani pia awachukue, na yeye atakuroga. Utarogwa na ndugu zako ambao wanadhani wewe upo huku mjini Dar es Salaam una kazi nzuri, labda waliwahi kukutembelea siku moja wakakuta una TV kubwa sebleni, wakasema huyu ndugu yetu hela anazo, lakini kutusaidia tu ndio hataki kwa sababu ya roho mbaya, na wao watakuroga. Tena ukiwa labda umepata bahati ya kwenda nje ya nchi kufanya kazi, kama ni Ulaya au Uarabuni, basi watajua huku wewe unapokea pesa nyingi. Atatokea mtu from nowhere, hata kama hukuwa na mazoea naye, atakuomba ndugu yangu, nina shida ya 300,000, 500,000, na ukimnyima nongwa, na yeye atakuroga. Utawatumia ndugu zako pesa, we upo huko nje, jamani, ndugu zanguni Tanzania huko nyumbani, milioni 3 hiyo ninunulieni kiwanja, milioni 3 hiyo nijengeeni angalau vyumba viwili, nitakaporudi huku ugenini na kurudi nyumbani niwe na pakwangu pa kufikia. Ile pesa watakula, kiwanja hawajanunua, matofali hawatonunua, na watakapojua kwamba wewe sasa upo karibu kurudi, wataona sasa hapa mambo yatakuja kuwa mengi, kwa sababu pesa aliyotutumia ya viwanja na kujenga tumeshakula, na wenyewe nao pia watakuroga. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atunusuru na shari za waja wake ya Rabbi.